Tena msisahau kusubscribe ili kupata taarifa mbalimbali ambazo ni za muhimu. Kwa leo nitaelekeza namna ya kupata mkopo wa bila masharti magumu, juu kualika ndugu, kuwashirikisha wadhamini, barua itakusaidia kwa utaweza kupata mkopo bure kutumia tu smartphone yako. Kwa kitu cha kwanza utaenda application yenyewe ni hii hapa, unayoiona hii hapa, hii ndio tutaenda kuitumia. Kwa utacho nanilia utabidi utaenda wapi? Play Store. Kishaenda Play Store utaandika branch, kwa utaibonyeza itafunguka hii hapa. Hapa ndo utabidi udownload nini na mambo mengine yafuata. Vile vile kwa hapa asilimia kubwa inadai unaweza ukakopa hadi 700,000 na kuendelea. Sana sana mwisho ni 700,000 ambao utaambiwa ulipe ndani ya miezi 6. Kwa na ila hautalipwa hapo, hautapokea hapo 700,000. Kuna vigezo ambavyo utakuwa ukikidhi ndio unaanza kufikia. Kwa kisha download, ipokuwa kuna vile vile kuna application kama hii hapa ya Mafanikio Loan. Nao hii inakopeshaga ni kama laki. Kwa nayo unaweza kwa download kama utaweza kufanikisha huko mbele na kuendelea. Haya. Kwa ukisha download hiyo au kupakua hiyo application yako utaifungua. Kwa utapojisajili tumia kodi hii hapa hapo imeandikwa Jeremy 35 F9F. Hii itakuwezesha na wewe kupata bonus vile vile na mimi kunisaidia kupata bonus. Baada ya kujisajili vile vile na wewe utabidi ualike wenzako, kuna bonus kama hapo umeambiwa pata bonus ya 7,000 marafiki ulioalika wanapolipa mkopo wao wa kwanza wanaweza kupata bonus ya 7,000 pia. Kwa wewe unaweza ukapata 7,000, ila vile vile na wenyewe wanavyolipa wanaweza kupata bonus ya 7,000. Kwa ni kitu kama hicho. Kwa ili kuhakikisha kuwaalika wenzako utabonyeza tu hivi, utasendi kama ni WhatsApp, Facebook, wapi na wapi utatumia. Ila hii kodi unamwambia bwana aijaze hii hapa, kwa sababu hii ndo muhimu mtu anapojisajili pale. Okay. Kwa ukibonyeza nyumbani, mfano sasa kama mimi hapa utaona labda kopa labda 10,000 mfano, na hiyo nimeijaribisha, nimeona inafanya kazi. Kwa marejesho ndo hiyo hapo, ndio urejeshe labda 12,000. Sasa katika kukopa inamaanisha utachagua wewe unakopa labda ni utalipa ndani ya mwezi mmoja au miwili, na kila mkopo inamaanisha unakuwa na kigezo chake. Kwa hapo unapewa kabisa bana, muda fulani ulikopa kiasi fulani, unakupa notification. Ukibonyeza huku juu vile vile inakupa nini maelekezo, labda mkopo hapo umetumwa, rejesho la hii ni ndani ya siku 31. Kwa umeona, kwa wanakuwa wanakupa taarifa huko, imeandikwa arifa. Kwa unarudi nyumbani. Kwa ukitaka kurejesha unabonyeza hapo, thibitisha. Kwa hapo unasema pesa yako kwenye akaunti yako, hela zako zilitumwa kwa hela. Kwa hapo ukishatumiwa ndo hapa unabidi uthibitishe. Huko atakwambia kama unataka kurate, unaweza kuambia not now.
Kwa kule ukishathibitisha kuwa ulipokea hiyo hela, kwa sababu wanakuwa walishakutumia kwenye message, ukishathibitisha ndio itakuja taarifa kama hivi. Kwa bwana lipa, unabonyeza lipa. Kwa hapo utachagua wewe, je, ulipe kwa namba ya biashara hiyo hapo, kutoka labda kutoka kwenye hiyo namba hiyo hapo, unatakiwa ulipe hiyo hapo kiasi hiyo hapo. Kwa hapo nakwambia lipa mapema bila adhabu. Kwa hiyo unalia, kwa ukitaka kulipa ndo unalipa kwa namba ya biashara hiyo hapo ambayo unatakiwa uisave. Baada hapo ndo kule unabonyeza nyota 150 unaenda lipa namba na unaenda kuilipa hiyo hapo pesa. Ukishalipa inamaanisha unajiongezea chance ya kupanda daraja, inamaanisha baadaye utapewa zaidi ya hicho ulichokopa mwanzo. Mfano kama ulikopa 10,000, 20,000, labda 50,000, kwa vigezo vinakuwa vinaendelea kupanda. Kwa kadri unavyowahi haraka vile vile na wewe unajipa chance kubwa ya kuaminiwa na kukopeshwa zaidi. Kwa huenda unavyozidi, kadri unavyozidi, nadhani kama unakopa mara kwa mara na kurejesha kwa haraka, unaweza ukajikuta ndani ya miezi kadhaa ukawa na kigezo cha kulipa cha kukopa 7,000. Uzuri haihitaji sijui ushahidi nani na nani kalikwenda kikarudi. Kwa ndo uzuri wa hicho kitu. Kwa usisahau kusubscribe, kushare, comment. Kwa kama mimi hapa, kwa huku unaweza kuona nini bonus zako hapa shilingi ngapi umeipata, umeona? Kwa mimi nataka labda niwatumie marafiki. Unaweza tukaenda labda ni account ya WhatsApp, kaenda labda nataka nimtumie huyo, nabonyeza tap, kuna bana download hiyo hapo, upate hiyo hapo, tumia promo code hiyo hapo ili upate hiyo. Kwa namtumia kwa na yeye unajua hata kwa namtumia huyu, then nikamtumia na mwingine labda na huyu Kwa namna kama hiyo inakuwa tayari. Kwa asanteni, share na kwa wengine.